Lakini mwaka huu maonyesho yameandaliwa kwa kiwango kikubwa. Naona nchi mbalimbali zimehudhuria hapa, na leo ndio siku ya mwanzo, siku ya pili, ya pili. Yaani mambo ni fire. Ningechukua nafasi hii kuwakaribisha wananchi wote mnaoangalia television yetu na waandishi wa habari mbalimbali, kwamba kama mnavyoona Temeke Municipal Council iko hapa kwa ajili ya ujasiriamali na pia kwa ajili ya maelezo mbalimbali kuhusu manispaa yetu ya Temeke. Tumekuwa tukifanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri, lakini kikubwa ni kwamba sasa ni mwisho wa mwaka uliopita na Temeke hata katika makusanyo yetu ya ndani tumefanya vizuri. Tumefika kama asilimia 103 hivi ya bilioni, tumevuka bilioni 32. Kwa hiyo unavyoona hivi ningechukua nafasi hii kuwakaribisha hata manispaa zingine zije ziweke matangazo yao hapa, na ukifika hapa kwenye banda letu la Temeke utapata kila kitu. Kama mtu anataka kufanya biashara anapata leseni hapa hapa kwa dakika chache tu. Ukitaka biashara yoyote inayofanyika Temeke, njoo kwenye banda letu la Temeke Municipal Council, utapata leseni yako kwa haraka. Dakika 3 umeshapata leseni yako. Usipoteze muda. Waandishi wa habari, msipoteze muda, mnajua mna biashara zenu, na wananchi wote kwa jumla Temeke, njoni mchukue leseni zenu mkate kwa haraka. Dakika 3 umeshapata leseni yako, unaondoka unaenda kwenye banda lako, unaenda kuweka, unaanza kufanya biashara na unalipia hapa hapa, mambo yote hapa hapa. The 100 times service but just in one room in Temeke. Karibu.
Halmashauri kuona haya ambayo tunataka kuyafanya na tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia uone huo ni mfano halisi kuona jinsi gani ya kufanya ya jinsi lilivyo jambo hili. Ni kwamba Temeke tunatoa mikopo na unavyoona wajasiriamali hawa ambao tunao sasa hivi kwenye maonyesho kuonyesha bidhaa mbalimbali ni matunda yetu pia, lakini pia wamechanganyika na watu wa TASAF pale ambao watengeneza SACCOS zao na sasa hivi wanaonyesha vitu vingi kama alivyosema mkurugenzi, huduma zatolewa hapa za kupata leseni za biashara, lakini pia ulipaji wa service levy unaweza kufanyika hata hapa sasa, lakini pia hata maelezo ya kupata vibali vya ujenzi nayo pia yanapatikana. Kwa hiyo tuwakaribisha sana kwa wananchi wote kwa ujumla, lakini hasa kubwa kwa wananchi wa Temeke, hasa wanaokuja kulipia service levy na mambo ya leseni za biashara. Nawashukuru sana.